Kusikia maneno yako ya uzima. Roho Mtakatifu mwalimu mwema, ukatufundishe, yafafanue maandiko tupate kuyaelewa, yakaathiri fahamu zetu na kubadilisha maisha yetu. Nguvu yako isiyozuiliwa na umbali ikatuhudumie wote tuliopo ibadani wakati huu, lakini zaidi sana ikayahudumie maisha ya wale wanaotutazama kwa njia ya TV, wanaotufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii na wale wanaotufuatilia kupitia vipindi vyetu vya redio. Nguvu yako isiyozuiliwa na umbali ikapate kutugusa na kutuhudumia, na neno lako likalete badiliko la kweli. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba tukiamini, amen. Tunaendelea na somo ambalo tumekuwa tunajifunza linaloitwa Mkristo na maisha ya maombi. Mkristo na maisha ya maombi, na tumekuwa tunaangalia mambo muhimu moyo wa kila mwombaji kuwa nayo. Mkristo na maisha ya maombi, na tumekuwa tunaendelea kuangalia mambo muhimu moyo wa kila mwombaji kuwa nayo. Biblia inasisitiza ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Tafsiri ya andiko hilo ni kwamba Mungu anatupa maelekezo ya kwamba sisi kama Wakristo maisha yetu yanapaswa kuwa maisha ya maombi. Lakini tulipoendelea mbele zaidi tukaona ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko bize kwenye maisha na shughuli za maisha kwa kiwango cha kukosa muda wa kumwomba Mungu katika siku yake. Narudia tena, hakuna mtu ambaye yuko bize na shughuli za maisha kwa kiwango cha kukosa muda wa kumuomba Mungu katika siku yake. Muda haujawahi kutosha, ila huwa tunavipa vitu nafasi kwenye muda wetu kulingana na umuhimu wake kwenye mioyo yetu. Muda haujawahi kutosha, ila huwa tunavipa vitu nafasi kwenye muda wetu kulingana na umuhimu wake kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo siku yako ikiisha pasipo kuomba, pasipo kupatikana mbele za Mungu, usitudanganye ya kwamba ulikuwa na majukumu mengi yaliyokubana. Tafsiri yake ni kwamba muda wako na Mungu sirini sio jambo la muhimu. Kama mambo mengine kwenye maisha yamepata nafasi kwenye muda wako, maombi yalitakiwa kupata nafasi kwenye siku yako. Tunaenda pamoja eh? Lakini pia tukaendelea mbele zaidi, tukaanza kuyaona hayo mambo ya muhimu moyo wa kila muombaji kuwa nayo. Tukaona jambo la kwanza ni imani ya Mungu kufanya. Imani ya Mungu kufanya, au imani ya Mungu kujibu yale tuliyomwomba. Tukaona jambo la pili ni utayari wa Mungu kufanya kwenye namna ambayo anaona bora kwenye maisha yetu. Na tukaangalia zaidi ya kwamba kila wakati tunapokwenda kumwomba Mungu, Mungu tayari ana namna yake na mapenzi yake juu ya kila kinachoendelea kwenye maisha yetu. Tukaona zaidi ya kwamba maombi hayabadilishi mapenzi ya Mungu kuhusu maisha yetu, ila yanatoa nafasi ya sisi kukubaliana na mawazo ya Mungu kuhusu maisha yetu. Tunaenda pamoja eh? Tukaona jambo jingine la tatu ni kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani ya moyo wa muombaji. Yesu aliweka msingi huo akasema, kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu. Alafu anasema ombeni kwa Baba lolote mtatendewa. Kwa hiyo muombaji anayekwenda mbele za Mungu ili apokee majibu ya maombi yake ni lazima awe na kina cha ufahamu wa neno la Mungu ndani yake. Tukaendelea zaidi tukaona ya kwamba Mungu anaruhusu tuombe katika lugha zetu, ila huwa anatuelewa tunapoomba katika lugha ya neno lake. Mungu anaturuhusu tuombe kwa lugha zetu, ila katika lugha zetu anatamani tuombe katika lugha ya neno lake. Yaani utaomba Kisukuma, huyu ataomba Kichaga, huyu ataomba Kimasai, huyu ataomba Kipare, huyu ataomba Kinyakyusa, lakini katika lugha yako Mungu anataka uzungumze lugha ya neno lake. Kwa nini? Kwa sababu neno ndiyo lugha ya ufalme wa Mungu. Tunakubaliana na tunaenda pamoja eh? Na tukaona jambo jingine la nne, si ndio eh? Ambayo ilikuwa ni moyo wa shukurani. Na leo nitarudia kwa sehemu na kukaa hapo. Mungu akitupa neema tutaendelea zaidi kutokea hapo. Bwana asifiwe sana.
Lakini nataka nikuongezee kitu fulani kwenye kile kipengele cha kwanza cha imani ya Mungu kufanya au imani ya Mungu kujibu tunayoomba. Waebrania 11:6 ina kitu kizuri ambacho inasema. Waebrania 11:6 kwenye kile kipengele cha moja ya hitaji muhimu ambalo moyo wa kila muombaji unatakiwa kuwa nao ni imani ya Mungu kufanya. Nataka nikuoneshe hapo jambo. Waebrania 11 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Anasema yeyote anayemuomba Mungu ni lazima moyoni mwake awe na imani. Nilipokuwa naendelea kuyachunguza maandiko nikagundua mambo makubwa mawili, ya kwamba imani hujenga uhakika kwenye mambo makubwa mawili. Mtu mwenye imani kwa Mungu, imani huwa inajenga uhakika kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, uwezo wa Mungu kufanya au kutusaidia. Uwezo wa Mungu kufanya au kutusaidia. Mtu mwenye imani moyoni mwake huwa ana uhakika ya kwamba Mungu anaweza kunisaidia kwenye kile ninachomwendea na kumuomba. Imani hujenga uhakika kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni uhakika wa uwezo wa Mungu kufanya au uwezo wa Mungu kutusaidia. Naomba uandike hayo mambo ili uendelee kujifanyia tathmini ya kina kwamba una imani au hauna. Mwenye imani, jambo la kwanza, anakuwa na uhakika wa uwezo wa Mungu kufanya au kumsaidia. Lakini jambo la pili ni uhakika wa uaminifu wa Mungu katika kutimiza ahadi zake. Jambo la pili ni uhakika wa uaminifu wa Mungu katika kutimiza ahadi. Waebrania 11:1 anasema basi imani ilikuwa na uhakika. Uhakika katika nini? Katika mambo makubwa mawili. Moja, uhakika katika uwezo wa Mungu kutusaidia. Na jambo la pili ni uhakika katika uaminifu wa Mungu katika ahadi alizoahidi kuzitimiza. Bwana asifiwe. Utauona ukweli huo kwenye Warumi sura ile ya 4 mstari wa 19 mpaka wa 21. Warumi sura ile ya 4 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 21. Biblia inasema hivi, Warumi 4:19 mpaka 21. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kitabu cha Warumi kinaonesha kwa habari ya imani aliyokuwa nayo Ibrahimu, ya kwamba Ibrahimu katika hali ya utasa aliyokuwa nayo na mke wake, akiangalia umri wake na umri wa mke wake, akili na uhalisia unamwambia ya kwamba hii imeisha, haiwezekani kupata mtoto. Imani ya Ibrahimu ikajenga uhakika moyoni, uhakika katika mambo makubwa mawili. Moja, uhakika katika uwezo wa Mungu kufanya. Kwa hiyo uhakika ule ukamfanya Ibrahimu kupuuza uhalisia wa umri wao. Nanielewa eh? Tafsiri yake ni nini? Alisema hivi, ijapokuwa umri unakataa, ijapokuwa kanuni inakataa, lakini nina uhakika Mungu hazuiliwi anapotaka kufanya lolote kwenye maisha ya mtu. Lakini jambo la pili Biblia inaweka wazi, akaweka uhakika katika uaminifu wa Mungu kutimiza ahadi ambazo Mungu alimpa kwenye maisha yake. Kwa hiyo imani ya Mungu kufanya lazima ijengwe katika uhakika wa mambo hayo makubwa mawili. Bwana asifiwe. Naomba nikuongezee jambo jingine litakalo kusaidia. Imani inahusisha kumtegemea Mungu kwa asilimia zote na kutokutegemea chochote kutupa ushindi nje ya Mungu.
Imani inahusisha kumtegemea Mungu kwa asilimia zote, pasipo kuhusisha au kutegemea chochote kutupa ushindi nje ya Mungu. Imani inahusisha kumtegemea Mungu kwa asilimia zote na kuto kutegemea chochote kutupa ushindi nje ya Mungu. Sasa naomba nizungumze hapa kidogo. Kuna Wakristo ambao ukiwatazama kwa nje wanapoongea unaweza ukadhani kwa haraka ya kwamba wana imani kwa Mungu. Kwa tafiti chache nilizozifanya nimekuja kugundua ya kwamba Wakristo wengi hawamwamini Mungu, ila wana imani na tumaini kubwa katika sifa, vigezo na vitu ambavyo wanavitegemea. Kwa nje ukiwatazama unaweza ukafikiri ya kwamba wana imani kwa Mungu, lakini walio wengi ndani ya mioyo tegemeo kubwa lipo katika vitu na watu. Na naomba niwaambie jambo litakalowasaidia. Imani haituzuii kufanya maandalizi katika mambo ambayo tunamwamini Mungu kufanya, ila imani inatuzuia kuamini katika maandalizi tuliyofanya kama sababu ya kupata ushindi kwenye maisha yetu. Narudia tena, imani haituzuii kufanya maandalizi katika mambo ambayo tunamwamini Mungu kufanya, ila imani inatukataza kutegemea uwekezaji na maandalizi tuliyoyafanya kama sehemu ya uhakika ya kutupa ushindi au matokeo tunayotarajia kwenye maisha yetu. Kuna watu wengi sana wanaamini kwa sababu ana akili atapata kazi, anaamini kwa sababu ana GPA nzuri atafaulu, anaamini kwa sababu amesoma sana atakuwa na maisha. Na ndiyo maana wengi adui anapowagusa kidogo kwenye maeneo ya tumaini lao, mioyo yao huwa inashuka na wanabadilisha usemi wao. Imani inatutaka kumtegemea Mungu kwa 100% na kuto kutegemea kingine chochote nje ya Mungu kutupa matokeo. Tumesema imani haituzuii sisi kufanya maandalizi au kuwajibika kwenye mambo ambayo tunatakiwa kufanya, ila inatukataza kuweka matumaini katika yale maandalizi tuliyoyafanya. Angalia kitabu cha Mithali 21 na mstari wa 31. Biblia inaonyesha ukweli huo. Mithali 21 na mstari ule wa 31. Anasema hivi: farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Mithali 21:31, anarudia. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Anasema maandalizi ni sehemu ya muhimu kwenye kila eneo la maisha, lakini ushindi wa kweli kwenye maisha ya muamini unatokana na msaada wa Mungu uliye pamoja naye kumsaidia. Ikiwa umechagua kuwa mtu wa imani, ni lazima ufundishe moyo wako kuto kutegemea kingine chochote nje ya Mungu. Hakuna sababu ya wewe kuweka bidii ya kuomba ili hali moyoni mwako umeshahitimisha ya kwamba kuweza kwako kwenye maisha kunategemeana na bidii yako. Wengi wanadhani wana imani, lakini Mungu anapoitazama mioyo analiona tumaini na tegemeo katika vitu vingine. Na ndiyo maana mara nyingi maeneo ya tumaini lenu yakiguswa, ukiri wenu huwa unaanza kubadilika. Imani inatutaka kujifunza na kukubali kumtegemea Mungu kwa 100%. Naomba nikuongezee jambo jingine litakalo kusaidia. Unachotumia sio lazima kiwe ndicho unachokitegemea. Unachotumia sio lazima kiwe ndicho unachokitegemea. Hilo jambo likukae kabisa. Unachotumia sio lazima kiwe ndicho kitu pekee unachokitegemea. Utaangalia kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 38 mpaka mstari wa 43. Samueli wa kwanza 17 38 mpaka 43. Na naomba nikwambie, unapoweka imani yako nje ya Mungu, Yote unayoyategemea kuna siku yatakuangusha na kukupa matokeo tofauti na matarajio yako. Kabisa. Nakwambia kabisa. Na ndio pale pressure zinapanda, sukari inakuwa juu, tunakuzika. Unachotumia sio lazima kiwe ndicho unachokitegemea. Mungu akikupa elimu ni jambo zuri, lakini usitegemee ya kwamba kwa elimu yako ndio utafanikiwa kwenye maisha. Na iko hivi, chochote unachoweka tegemeo na imani yako unakigeuza kuwa Mungu kwenye maisha yako. Chochote unachokitegemea sana kwenye maisha yako umekigeuza kuwa Mungu ndani ya moyo wako. Tuangalie Samueli wa kwanza 17 mstari wa 38 mpaka mstari wa 43 hapo. Biblia inasema hivi: ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo na shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mikononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. 41. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Filisti akamwambia Daudi, 41, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Nilipokuwa nasoma hili andiko nikagundua mtazamo wa Sauli na mtazamo wa Goliati kuna eneo ulikuwa unafanana. Sauli alikuwa anaamini ya kwamba ili Daudi aweze kumshinda Goliati, nje ya ujuzi wake wa kivita alihitaji mavazi na silaha zitakazompa ushindi. Akamvika Daudi mavazi yale na kutaka kumpa silaha. Daudi akamwambia, hii kitu mimi siiwezi, sijazoea. Biblia inasema alipokwenda mbele ya Goliati, Goliati alipomuona naye akashangaa ya kwamba hivi wewe unafikiri mimi ni mbwa hata unanijia na fimbo? Maana yake ni nini? Goliati naye alitegemea na kutumaini ya kwamba ni aina ya silaha anayokuja nayo adui itakayoamua aina ya ushindi atakayokuwa nao mtu. Unanielewa eh? Kwa hiyo wote akili zao zilikuwa katika maeneo ya mategemeo, ilikuwa ni kwenye aina ya silaha ambayo adui anakuja nayo. Jambo la pili, Sauli aliamini ya kwamba ujuzi alionao mtu katika vita na mafunzo aliyoyapokea ni ndio kitu pekee kinachoweza kumpa mtu ushindi kwenye eneo la vita. Na asijue ya kwamba Mungu ana namna zaidi ya moja anayoweza kuitumia kumpa mtu ushindi katika vita anazopambana kwenye maisha. Narudia tena, Mungu ana namna zaidi ya moja anayoweza kuitumia kumpa mtu ushindi katika vita anazopigana kwenye safari ya maisha. Ni jambo la msingi sana kuelewa. Na nilipokuwa na mtafakari Daudi, niligundua alikuwa kwenye wakati mgumu sana kwenye ishu. Kwa nini? Iko hivi, Wafilisti wana imani na Goliati, Waisraeli wana imani na Goliati ya kuwashinda. Yaani Goliati alikuwa na makundi makubwa mawili ya watu ambao walikuwa wanaamini katika uwezo wake. Daudi ana imani ya Mungu kumsaidia, lakini watu wake hawana imani ya kumshinda Goliati anayekwenda kumkabili. Tuendelee mbele tuone. Kumbuka tumesema unachotumia sio lazima kiwe unachokitumainia, sawa eh? Ehe, maana usije ukawa unasema mimi namwamini Mungu, namwamini Mungu. Ndani ya moyo wako maisha yanapokupitisha kwenye vipindi na nyakati fulani fulani, Unamtumaini Mungu kweli au unatumaini vitu ambavyo unafikiri katika hivyo ndivyo vitakupa matokeo? Tuangalie Samueli wa kwanza 17 mstari wa 45 mpaka mstari ule wa 47. Biblia inasema, Samueli wa kwanza 17:45 mpaka 47. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba, sikiliza hapo, Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Daudi anamwambia Goliati, sikiliza, mimi nimeweka tumaini katika Mungu na sio katika silaha nilizo nazo katika mikono yangu. Mungu asipokuwa pamoja nami, hata kama nitakuja na silaha zenye uwezo kuliko zako, siwezi nikakushinda. Kwa nini? Kwa sababu Goliati ana uzoefu. Naomba nikwambie kitu. Kila wakati moyo wako unapotumainia sifa na vigezo, uwe na uhakika kuna mahali maisha yatakuzuia, maana kuna watu wana akili kuliko wewe, maana kuna watu wanajua kuliko wewe, maana kuna watu wana experience kuliko wewe, kuna watu wana connection za kazi kuliko wewe. Daudi anasema mimi hata kama ningekuja na silaha zenye uwezo kuliko zako, nisingekushinda. Anaonesha imani yake kwa Mungu, anaonesha imani yake. Anamwambia na watu wote leo watajua Bwana haokoi kwa upanga wala haokoi kwa mkuki. Unapochagua kuwa mtu wa imani, umechagua kumwamini Mungu na nguvu zake 100% na kutokuamini kitu kingine chochote kama chanzo cha msaada wako kwenye maisha. Nimekuja kugundua kwamba kwa miaka niliyokaa kwenye wokovu na watu niliokutana nao, wanawake wengi walioolewa wanaamini sana katika waume zao kuliko wanavyomwamini Mungu. Na wengi huwa maisha yanawashangaza pale wanapoondoka ghafla, ndipo wanapokuja kujua ya kwamba ulipaswa kumtumaini Mungu na sio kumtumaini mwanadamu. Yaani unamuona huyu mtu wakati ule alikuwa anaonekana ni mtu wa maombi, ni mtu wa imani wakati mume yupo. Subiri akiondoka ndo anaanza kuona mbona kama dunia imenigeukia, mbona kama vitu vimegeuka. Hata ukili wake unaona, unakuja kugundua tumaini limeondoka. Mwambie jirani yako, ufundishe moyo wako kumwamini na kumtumaini Mungu 100%. Vijana wengi mna imani katika uwepo wa wazazi wenu, na ndio maana hata huo ukisikiaga anaumwa tu kidogo moyoni unasema Mungu wangu, huyu mzee akiondoka maisha yatakuwaje? Ufundishe moyo wako kumtumaini Mungu. Bwana asifiwe. Naomba nikwambie jambo nyingine litakalo kusaidia. Imani isipogeuka kuwa matamko katika midomo yetu, hofu itaendelea kutawala na kuzuia hatua zetu. Imani isipogeuka kuwa matamko katika midomo yetu, hofu itaendelea kutawala na kuzuia hatua zetu. Imani isipogeuka kuwa matamko, kuwa ukiri katika vinywa vyetu, hofu itaendelea kutawala na kuzuia hatua zetu. Kwa hiyo Daudi, ili kuikabili hofu iliyokuwa inatawala mazingira yake isizuie hatua zake, akaamua kuanza kusema yale ambayo anamwamini Mungu kuyafanya. Utaona kwenye Samueli wa kwanza 17:37, Biblia inaonyesha ukweli huo. Samueli wa kwanza 17 na mstari ule wa 37. Biblia inasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Daudi alikuwa anakiri yale ambayo anamwamini Mungu kufanya. Anasema, nisikilize nikwambie mwanangu, ifundishe nafsi yako na midomo yako kuwa unazungumza yale ambayo moyo wako unamwamini Mungu kufanya.
Kadiri unaposema unaifukuza hofu na kuifanya isizuie hatua zako. Unaubadilisha ulimwengu wako wa roho na kuulazimisha kusimama upande wako kukupa matokeo. Imani haileti matokeo makubwa mpaka imegeuka kuwa ukiri katika midomo yetu. Chochote unachomwamini Mungu kufanya kwenye maisha yako, hakikisha unakisema kwenye midomo yako. Unakisema. Unakisema. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Sema, namwamini Mungu nitaolewa, nitakuwa na ndoa nzuri, nitakuwa na ndoa yenye furaha. Mungu atanipa watoto nitakao walea katika njia ya Bwana. Ndoa yangu haitakuwa na vurugu wala mapurukushani. Hatutakuwa kama vile tuko kwenye uwanja wa kivita kule Ukraine. Sema. Daudi si alikuwa anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Nijapopita kati ya uvuli wa bonde la mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Anasema ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa matamko. Kile unachosema ndicho kitakachoumbika na kuwa sehemu ya maisha yako. Narudia tena, ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa matamko. Kile unachosema ndicho kitakachoumbika na kuwa maisha yako. Ni jambo la msingi sana. Wewe unasema maisha yangu, sikia neno la Bwana, ninapoelekea kumaliza masomo yangu, ijapokuwa kule nje nafasi ni chache na wa graduates ni wengi, mimi sitakuwa katika fungu lao. Mungu atanipa kazi, malango yatanifungukia, nafasi zitatengenezwa kwa ajili yangu. Ulimwengu wa mafanikio kwenye taaluma utanipokea na kunikubali. Utanipokea na kunikubali. Isa. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Okay. Tuliangalia wakati uliopita kwenye jambo la nne, nilisema nataka nikuongezee tu hapo kwenye ile pointi ya kwanza tuliyokuwa tunaanza mwanzoni ili kuendelea kukupa uelewa zaidi. Amen. Turudi pale kwenye sehemu kipengele cha nne, hitaji la nne ambalo moyo wa kila mwombaji lazima uwe nao. Tulipokuwa tumeishia ni moyo wa shukurani. Nitapita hapa kwa sehemu kwa wale ambao hamkuwepo na wale mliokuwepo, ili twende pamoja na wale ambao hawakutazama kipindi basi wapate kufaidika pamoja nasi katika mema na mazuri haya. Amina eh? Tunaenda pamoja eh? Okay. Tuangalie kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 4 na mstari wa 6. Wafilipi sura ile ya 4 na mstari wa 6. Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, ila kuweni watu wa maombi, na katika maombi kuweni watu wa shukurani. Ikiwa umechagua kuwa mtu wa maisha ya maombi, ni lazima pia uamue kuwa mtu wa moyo wa shukurani kwa Mungu. Maombi na shukurani haviwezi kutenganishwa. Na naomba nikwambie jambo jingine litakalo kusaidia. Kila mtu anayo sababu ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yake. Kila mtu anayo sababu ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yake. Na naomba nikwambie iko hivi: ikiwa hauwezi kumshukuru Mungu kwa yale ambayo umemuomba na hajakupa kwenye maisha yako, basi ufundishe moyo wako kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekupa pasipo kuomba. Narudia tena. Ikiwa moyo wako umeshindwa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ulimuomba na hajakupa, si umeona shida kwa sababu uliomba hajakupa? Basi mshukuru Mungu kwa yale ambayo haukumuomba lakini amekupa. Kabisa. Unaposema Mungu hajafanya, ikumbushe nafsi yako kuna mengi ambayo Mungu amekupa na sio kwa bidii ya maombi uliyoiwekeza. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kuna mambo Mungu amekupa kwenye maisha yako na haukuomba kwa bidii hiyo. Kuna watu ni miaka wanaliaga na kuomba. Ngoja nikwambie, wakati mwingine ulivyomuomba Mungu kwenye maombi kwa habari ya kazi hailingani na maombi ya kazi yaliyokupa majibu. Lakini kuna watu wana mifungo na maombi miaka na miaka tangu ulipohitimu nao mpaka leo hawajapata kazi.
Unashindwa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo hajakupa ulipoomba, basi mwambie Mungu asante kwa yale ambayo sikuomba lakini ulinipa. Ndio. Kila mtu anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mtu anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mtu. Lakini pia nimekuja kugundua tatizo jingine kwenye maisha ya Wakristo wengi. Watu wengi hawana tabia ya kumshukuru Mungu wanapoelekea katika vilele vya hatima zao. Na wengi huwa mnamsubiri Mungu atakapokuwa amefanya yale ambayo mlikuwa mnamtazamia kufanya kwenye maisha yenu. Mwambie mwenzako huo nao ni utoto. Fuatilia makanisani. Makanisa mengi ukiona mtu anaenda kumshukuru Mungu kwa sadaka, anaenda kushukuru baada ya Mungu kuwa amefanya. Nisikilize, tunapaswa kumshukuru Mungu tunapokuwa tumeomba, tunapaswa kumshukuru Mungu tunapoendelea kusubiri, na tunapaswa kumshukuru Mungu baada ya kuwa amefanya. Kabisa. Ngoja nikuoneshe kitabu cha Ezra sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 13. Ezra sura ile ya 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Biblia inasema hivi: hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi, wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. 11 Wakaimbiana wakimuhimidi Bwana na kumshukuru. Sikiliza hilo neno, wakaimbiana wakimuhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa Bwana ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomuhimidi Bwana, kwa sababu ya msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Jamani, sio hekalu limekamilika. Msingi wa hekalu umejengwa. Yaani hekalu halijakamilika wala kuta hazijaanza kupandishwa, ila katika hatua ya msingi watu wanamwambia Bwana, hata hapa ni wewe Bwana umetusaidia. Hatujakamilisha tunachokitaka, lakini katika hatua ya mwanzoni Mungu umetusaidia. Msingi wa hekalu, watu wanashukuru Mungu. Alafu kuna wewe unasubiri mpaka hekalu ndio limekamilika. Bwana asifiwe. Mstari wa 12, bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu na kelele zao zikasikilizana mbali sana. Watu walikuwa na moyo wa shukurani. Msingi ndio kwanza umewekwa wa hekalu. Mioyo ya watu inamwambia Mungu asante, asante, asante. Ufundishe moyo wako kuwa na shukurani mbele za Mungu kwa kadiri ya hatua ambazo Mungu anakupa kuyaendea maisha yako kabisa. Inawezekana umesoma na bado hujapata kazi ya taaluma uliyokuwa umeisomea. Kila wakati unapokaa mbele za Mungu, mimi ningekuwa ni wewe, ningekuwa nikirudi magotini pa Bwana namwambia Mungu, ninakushukuru, asante kwa namna ulivyonisaidia katika muda wangu wote wa masomo. Haikuwa rahisi, lakini mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nami. Mungu uliyenivusha kwenye jana yangu, ninakutazamia kwa habari ya kesho yangu utafanya. Ikiwa hauonyeshi moyo wa shukurani kwa Mungu kwenye hatua ya mwanzo, hautakuja kuwa na shukurani kwa Mungu kwenye hatua ya mwisho. Ni ngumu sana. Hawa watu wakamshukuru Mungu katika hatua ya mwanzo kabisa. Moyo wa kila muombaji ni lazima ujifunze kuwa mtu wa shukurani. Na naomba niwaambie, unapojifunza kuwa mtu wa moyo wa shukurani, unapokwenda kwenye maombi, sio lazima kila wakati uende ukiwa na matatizo. Kuna wakati Mungu akuone upo mbele zake, alafu haujaenda na tatizo wala changamoto yoyote, unamwambia Bwana, nimekuja mbele zako, asante kwa namna ambavyo umenisaidia, asante kwa namna ambavyo unanipenda. Yaani una mambo mengi ya kumshukuru Mungu nje ya matatizo ulio nayo. Una mambo mengi sana wewe, mengi mno.
Kuna watu mkiangalia maisha yenu hapo unajua kabisa kama sio Bwana nisingefika nilipo. Tuna mengi ya kumshukuru Mungu. Ndio maana mimi mtu anayekwenda mbele za Mungu akiwa anaomba alafu yeye analala eti anasema hana cha kuomba, mimi huwa namshangaa sana. Upumbavu wa hali ya juu mno. Tatizo lako huwa unaendaga ukiwa una matatizo na shida peke yake. Una mengi ya kumshukuru Mungu, mengi sana, mengi mno ya kumwambia Mungu asante, mengi sana, mengi mno. Kuna watu leo majina yenu yasingekuwepo juu ya uso wa nchi, mlitakiwa mwe mmekufa, lakini Bwana amewapa uzima hata leo mpo kabisa. Kuna watu historia za maisha na familia mlizotoka, maisha yatakiwa yasiwafikishe wala kuwaleta umbali ambao Mungu amewasaidia kufika, lakini Bwana amewashika mkono na kuwafikisha mlipofika. Tuna mengi ya kumwambia Mungu asante. Naomba nikuongezee jambo jingine kama mwombaji na kama Mkristo kwa habari ya shukrani litakalokusaidia. Shukrani ni tendo la imani. Shukrani ni tendo la imani. Kabisa, hilo jambo unakumbuka. Shukrani ni tendo la imani. Utaona ukweli huo kwenye Yohana sura ile ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 13. Yohana sura ile ya 6 mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 13. Biblia inasema, basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hao wapate kula? Yohana 6:5-13. Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili. Mwambie mwenzako, mikate 5 na samaki wawili. Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, wakatisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wakapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru. Mwambie jirani yako akashukuru. Mwambie tena akashukuru. Alafu Biblia inasema hivi, akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri ya walivyotaka. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Yesu ameletewa samaki wawili na mikate 5. Chakula ni kingi, mboga haitoshi. Biblia inasema wakati wale watu wanafunzi wanaona haitoshi kitu, Yesu aligundua siri moja ya kwamba moyo wa shukurani huwa unaashiria nguvu ya Mungu ya ongezeko katika vichache alivyo navyo mtu. Narudia tena, moyo wa shukurani huruhusu nguvu ya Mungu ya ongezeko katika vichache alivyo navyo mtu. Unapomshukuru Mungu katika vichache ulivyo navyo, unatangaza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, unatangaza Mungu kukusaidia, na jambo la pili, unatangaza shukurani ya moyo wako kwa vile ambavyo Mungu amekujalia. Vichache alivyokuwa navyo, aliona anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Tatizo lako ni kwamba unakosa moyo wa shukurani kwa Mungu kwa sababu unaangaliaga sana mambo ambayo maisha yamekuchelewesha kuyapata, na unashindwa kuangalia mema mengi ambayo Mungu amekusaidia kuwa nayo. Hapo tu ndo mahali unakwama. Mwambie mwenzako ni hapo tu. Hapo tu. Tumesema shukurani huachilia nguvu ya ongezeko, lakini pia inaonesha imani. Alimshukuru Mungu Yesu hata kabla bado mikate na samaki haijaongezeka. Utaona pia Yohana 11 mstari wa 39 mpaka mstari ule wa 44. Muhimu sana muombaji kuwa na moyo wa shukurani ikiwa unataka kutembea kwenye maisha ya kujibiwa na maisha ya ongezeko kutoka kwa Mungu. Yohana 11 mstari wa 39 mpaka mstari wa 44, Biblia inasema hivi: Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi Wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, sikiliza hayo maneno, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Yesu alionyesha moyo wa shukurani, moyo wa imani ya kwamba Mungu, ninakushukuru, najua siku zote unanisikia, nina imani hata ninapokwenda kuomba katika ombi hili kwa habari ya Lazaro kufufuka, ninajua Mungu utafanya. Tumesema imani ni sauti, tumesema shukurani ni sauti ya imani. Alimshukuru Mungu katika maombi yake kabla Lazaro hajatoka kaburini. Alafu imani aliyokuwa nayo inamleta kwenye kile kipengele cha pili tulichosema. Imani huwa inamleta mtu kusema. Biblia inasema akasema akimuita Lazaro, na kile alichokisema kikawa. Ikiwa unataka kuwa mwombaji utakayeona nguvu za Mungu zikifanya kazi kwenye maisha yako, jifunze kuwa mtu wa moyo wa shukrani, lakini jifunze kuwa na imani ya kusema yale ambayo unamwamini Mungu kufanya kwenye maisha yako. Haina hasara. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Okay. Naomba tuendelee mbele tena kidogo. Utaona pia Wathesalonike wa kwanza 5:17 mpaka 18. Wathesalonike wa kwanza 5:17 mpaka 18 inasisitiza kwa habari ya maisha ya maombi kuambatana na moyo wa shukrani. Wathesalonike wa kwanza 5:17 na 18 inasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Anasema hivi, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ngoja nikwambie kitu. Ufundishe moyo wako kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya na yale ambayo hajafanya kwenye maisha yako. Nataka nikae hapo nikueleze sasa. Mshukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya na kwa yale ambayo hajafanya kwenye maisha yako. Anaposema hivi, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu. Kwa lugha rahisi anasema ni rahisi watu kuonyesha moyo wa shukrani kwa Mungu pale Mungu anapojibu kama walivyoomba, na wengi kukosa moyo wa shukrani kwa Mungu majibu yanapokuja tofauti na maombi yenu. Na hapo ndipo waombaji wengi mnakwama, na nitakuelezea kwa kina hapa. Ngoja nikupe mfano wa mtu ambaye alijifunza moyo wa shukrani kwa Mungu hata katika wakati ambapo mazingira hayakuwa kama alivyotarajia. Tumwangalie Habakuki. Kitabu cha Habakuki sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Yaani ifike wakati umeenda kwenye interview umekosa kazi, unakuja Jumapili kanisani na sadaka yako, unamwambia Mungu nashukuru, asante kwa kunisaidia kwenda kwenye ile interview. Sijapata kazi lakini umenipa uzoefu. Ninaamini nikienda kwenye interview nyingine utafungua mlango kwa ajili ya kazi ninayotakiwa kuipata. Sio rahisi, inahitaji spiritual maturity. Okay. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mahusiano haya. Tumekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu lakini ameniacha. Asante Bwana kwa kuwa umeruhusu hili. Angekuwa amekusudiwa angenioa. Kwa kuwa amepita hivi, ninaamini yupo aliyekusudiwa kwa ajili yangu. Oh, haleluya. Yes. Habakuki 3:17 mpaka 19. Unajua Mungu anaijua mioyo. Kuna mtu yamkini ulitamani ndo angekuwa mtu wa maisha yako, lakini kuna namna Mungu akiuangalia moyo wako mzuri na akiangalia moyo wa yule jamaa, anajua kabisa huyu ni Bwana asifiwe kwa nje, lakini ndani mbwa mwitu huyu atamjeruhi mwanangu. Ila wewe ndo umeng'ang'ana. Mwambie jirani yako, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Okay, Habakuki 3:17 mpaka 19 anasema hivi, maana mtini hautachanua maua. Sikiza Habakuki anavyosema. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda.
Anasema kwenye mizabibu hakutakuwa na matunda. Ni furaha ya kila mkulima kuona kwenye mizabibu kuna matunda, si ndio? Na mtini ukiwa unazaa. Aha, anasema hivi, taabu ya mizeituni itakuwa bure na mashamba hayatatoa chakula, zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Ona hiyo hali. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipo inuka. Ilikuwa ni wakati ambapo taifa la Yuda linaangamia, njia za watu haziko sawa, mambo yote, uchumi umeharibika, kila kitu, mkono wa Bwana umeondolewa wa kuwasaidia. Habakuki anasema ijapokuwa zizini hakutakuwa na wanyama, mashambani hakutakuwa na chakula wala matunda. Anasema katika nyakati hizo zote bado moyo wangu utamshukuru na kumfurahia Mungu. Inahitaji ukuaji wa kiroho sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya nyakati ngumu ambazo maisha yanakupitisha. Na kuna wakati maisha yanaweza kukupitisha kwenye nyakati ngumu, sio kwa sababu Mungu hayuko pamoja na wewe. Wakati mwingine hizo nyakati ngumu zimekusudia kukujenga, kukuandaa ili majira ya kumiliki kwako yatakapofika useme hakika Bwana amenisaidia, na Mungu awe amekupa akili na ufahamu mpya wa kumtegemea ambao haukuwa nao. Jifunze kumshukuru Mungu katika maombi yako na katika namna mbalimbali, kwa nyakati njema ulizozitarajia na nyakati ngumu ambazo haukuzitegemea. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Mmoja ya watu ambao niliwapenda sana, walikuwa wamejifunza kumshukuru Mungu kwa nyakati zote, ni Mtume Paulo. Tumeona kule anawaandikia watu wa Thesalonike, nisikilize, anawaambia hivi: ombeni bila kukoma, mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu, si ndio? Sasa nataka nikuonyeshe ufahamu wa Paulo. Haikuwa tu anawaandikia Wakristo na kuwatia moyo anapohusisha shukurani na maisha ya maombi, ila hayo ndiyo yalikuwa maisha yake. Nataka nikuoneshe mifano mbalimbali ya Paulo akionyesha moyo wa shukurani, na katika hii mifano yote ilikuwa ni nyakati ambazo yupo gerezani. Tuanze kuangalia mifano kadhaa hapa. Nataka tuangalie mfano wa kwanza wa nyaraka za Mtume Paulo, barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi alipokuwa gerezani. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi alipokuwa gerezani. Tumesema ni lazima kama waombaji na kama Wakristo tujifunze kumfurahia na kumshukuru Mungu kwenye nyakati ngumu na nyakati za furaha, anapojibu kama tulivyoomba na majibu yanapokuja tofauti na maombi yetu. Huo ndio ukomavu wa kiroho. Kinyume na hapo, ukimtazama Mungu kwenye eneo moja, ni rahisi sana kuiacha imani wakati ambapo utakuwa umeomba na vitu havijatokea kama ulivyotarajia. Ni rahisi sana kumtilia Mungu mashaka, rahisi mno. Inahitaji spiritual maturity hali ya juu sana. Tuangalie mfano wa kwanza, barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi. Hizi ni nyaraka ambazo alikuwa gerezani. Wafilipi 1 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wafilipi 1:3 mpaka 5 ni barua ya Paulo alipokuwa kule kifungoni Roma akiwa amefungwa. Utaona ukweli huo kwenye Matendo ya Mitume 28 mstari wa 16 wa 30 mpaka 31 pale ndio nyakati ambazo waliandika akiwa amefungwa kule kifungoni Roma. Anasema hivi Wafilipi 1:3 mpaka 5. Kumbuka anayeandika ni mtu yupo gerezani, eh? Tunakubaliana eh? Anasema hivi: namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Yuko gerezani. Siku zote niwaombeapo ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha. Yaani yupo gerezani lakini anamshukuru Mungu na anaomba. Alafu kuna wewe, maisha yakikupitisha kwenye nyakati ngumu unaona hauwezi kuomba. Mwambie mwenzako kuna mahali unahitaji kurekebisha. Yupo gerezani Roma, lakini anasema ninamuomba Mungu kila siku na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mstari wa 5 anasema hivi: kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Analiambia kanisa la Filipi, nipo gerezani lakini bado namshukuru Mungu, bado naendelea na maisha ya maombi gerezani. Tena anasema nikifurahi. Aha, mfano wa pili, barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai. Hii nayo aliiandika alipokuwa gerezani. Barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai. Hii nayo pia aliandika alipokuwa kifungoni kule Roma. Wakolosai 1 mstari wa 3 mpaka wa 12. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 12.
Nitasoma baadhi ya maandiko tu. Mstari wa 9 pale anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Ona, yupo gerezani lakini anasema mstari wa 9, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wote, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Ona 12, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Analiambia kanisa la Kolosai, tunawaombea katika dua zetu na sala zetu, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, maendeleo yenu yanatupa furaha. Endeleeni kumshukuru Mungu ambaye anawapa neema na kuwasaidia katikati ya nyakati ngumu. Bado anashukuru, anaomba na anawafundisha wengine kuwa na moyo wa shukrani. Muombaji anapaswa kuwa mtu wa namna hiyo. Narudia tena, ikiwa moyo wako wa shukrani utakuwaga unamshukuru Mungu anapofanya mambo kama ulivyotarajia, ni dhahiri ya kwamba utakapomuomba Mungu na vitu visitokee kama ulivyotarajia, ni rahisi sana kumtilia Mungu mashaka na wakati mwingine kuiacha imani. Ni rahisi sana. Mungu hapimwi uaminifu wake kwa vile ambavyo anafanya kwenye maisha yako. Akifanya anabaki kuwa Mungu, hata asipofanya kwenye namna uliyoitaka bado anabaki kuwa Mungu. Katika namna zote anabaki kuwa Mungu. Naomba tuendelee. Mfano wa tatu ni barua ya Paulo kwa rafiki yake Filemoni. Barua ya Paulo kwa rafiki yake Filemoni ilikuwa ni barua binafsi hii ambayo alimwandikia Filemoni rafiki yake, na aliandika pia akiwa yupo gerezani. Utaona kitabu kile cha Filemoni sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Filemoni sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Jamani, kitabu cha Filemoni kina sura moja tu, maana hata kuna watu hawajui hata kama kina sura moja. Filemoni sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema, namshukuru Mungu wangu siku zote. Mtu yuko gerezani anamwambia Filemoni, namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu. Yaani mahali pote yupo gerezani, ila anasema ninaomba, ninashukuru. Ninaomba, ninashukuru. Ninaomba, ninashukuru. We mwenzetu, mbona mambo yakiwa magumu ndo kuomba unaacha? Unasikia mtu anakuambia, dokta, unajua yani hali tangu hili tatizo limetokea, hali yangu ya kuomba imeshuka kabisa. Yani unajua, hata kuomba siwezi. We, hata kuomba uwezi. Wenzako wapo gerezani lakini wanamuomba Mungu. Alafu wewe unasema umeingia kwenye changamoto hata kuomba siwezi. Anasema mstari wa 5, nikisikia habari za upendo wako na imani ulio nayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Ona hili jambo. Maandiko mengi ya Paulo analiombea kanisa na marafiki zake akiwa gerezani ili waendelee vema, wakati wewe upo kwenye maisha huru, lakini hata kutuombea kwenye maombi yako haututaji. Mnajua ni kiwango cha juu cha upendo, eh? Mtu yupo kwenye matatizo yake lakini anawaingiza wengine kwenye maombi yake, alafu wewe upo kwenye raha zako hutaki kuwabeba wengine kwenye changamoto zao. Mwambie mwenzako ni huzuni. Ni huzuni. Nataka tuangalie pia mfano wa 4 wa barua ya mwisho ya Paulo kabla ya kuuawa kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 1 mpaka wa 5. Barua ya mwisho ya Paulo kabla ya kuuawa kwenye Timotheo wa pili 1 mstari wa 1 mpaka wa 5. Anaelezea hapo Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya Mungu ya uzima ulio katika Kristo Yesu, kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema. Anaeleza hapo mstari wa 3, namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani. Ukiona vitu vingine vyote hapo, ni mtu ambaye yupo gerezani lakini anaongea akionyesha moyo wa shukurani. Utaona pia mtu mwingine kwenye Ayubu 1 mstari, Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Ayubu 1:20 mpaka 22, Ayubu anasema, ndipo Ayubu akainuka akalilalua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu alikuwa na sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, alikuwa ni mcha Mungu.
Sifa ya pili alikuwa ni mtoaji. Sifa ya tatu alikuwa ni mtu anayempenda Mungu kweli kweli. Na ya nne alikuwa na mali. Biblia inasema wakati mali zilipoguswa, mashamba yakaguswa, mifugo ikaguswa, watoto wakaguswa, kila kitu kikaguswa. Biblia inasema katika mambo yote baada ya kuyatazama yale, Ayubu akarudi magotini akamwambia Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya yote ambayo yametokea. Najua jambo moja tu, mimi njia yangu na wewe iko sawa. Sielewi kwa nini umeruhusu na kufanya uliyoyafanya, lakini kwa sababu njia zangu zi salama mbele zako, ninajua mwisho wa siku nitakuja kuelewa ilimaanisha nini kufanya kwenye namna iliyokuwa tofauti na matarajio yangu. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Sio jambo jepesi, linahitaji ufahamu mkubwa wa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na niligundua kwamba Ayubu alikuwa na ufahamu mkubwa wa kiroho yale yalipotokea na kwa nini alimshukuru Mungu. Kwenye kitabu cha Ayubu 23 mstari wa 8 mpaka wa 12. Niligundua hicho kitu kwamba huyu mtu alikuwa na ufahamu mkubwa sana, alikuwa na high level of spiritual maturity. Ayubu 23:8 mpaka 12. Walipokuwa wanamjibujibu wale ndugu zake wale, wanamuuliza uliza maswali na kumfikiria kwamba ametenda dhambi, anasema hivi: tazama naenda mbele wala hayuko. Ayubu 23:8 mpaka 12. Tazama naenda mbele wala hayupo, narudi nyuma lakini siwezi kumuona, na mkono wa kushoto afanyapo kazi lakini siwezi kumuona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone. 10. Lakini yeye aijua njia ninayoiendea niendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake, njia yake nimeishika wala sikuikengeuka, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Anasema mimi najua jambo moja tu, njia zangu na Mungu zimenyooka, ziko sawa, hakuna mlango wa adui kunishinda. Mimi najua jambo moja, ninapita kama dhahabu katikati ya majaribio, lakini kuna mwisho ulio mzuri, nikitoka sitakuwa kama nilivyoingia kabisa. Hakutaka kuumiza moyo wake wala kujipa pressure zisizokuwa na sababu. Anasema ninajua njia zangu na Mungu ziko sawa, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya yote, ninajua ni kwa majira na nyakati, ila nikitoka sitakuwa kama vile nilivyoingia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Utaandika, tutasoma Luka 22:17 mpaka 20 likiwa ni andiko letu kwa siku ya leo, na Bwana akitupa neema tutaendelea tena wakati mwingine. Luka 22 mstari wa 17 mpaka wa 20, utaona pale namna ambavyo Yesu alipopokea kikombe akashukuru akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi, maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu. Anaeleza hapo, akatoa mkate akashukuru akaumega akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ilikuwa ni wakati ambapo Yesu anaelekea kwenye mateso, anashiriki meza ya Bwana pamoja na wanafunzi, anayaona mateso mbele yake, lakini anamshukuru Mungu, anamwambia haya ndiyo mapenzi yako juu ya maisha yangu, ninakuamini, ninakushukuru, asante kwa ajili ya yote. Naomba tusimame. Ni muhimu sana kama muombaji kujifunza mambo haya ya msingi, kuwa na moyo wa shukurani.